Shalom, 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 mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo na siku ya leo na hata milele. Nikitumaini kwamba wengi wamepata nafasi ya kuweza kusherekea sikukuu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndio Pasaka yetu, Pasaka ambaye Mungu alitupa ili tuweze kufurahia. Inawezekana ila imeweza kufika wakati wengine wao katika changamoto, wengine walio hospitalini, wengine wako manyumbani wanaumwa, wengine wakipita katika tatizo na changamoto tofauti. Lakini mtoto wa Mungu, basi tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna na wengine ambao wameaga ulimwenguni au wamebadilisha majina yao kuitwa marehemu, wakati wengine wanasherehekea sikukuu. Hayote tunga katika ulimwenguni huu anapaswa kutimilika. Ila mtoto wa Mungu, mimi na wewe ambaye tumepata kibali cha kuweza kuiona siku ya leo na tungali tunasherehekea na kufurahia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, basi kwa moyo mnyenyekevu ninakualika twende mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante kwa kutuwezesha kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii tungali hai. Tumwambie unastahili kupokea utukufu na heshima. Tuombe. Ni kweli, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukutukuze, maana wewe peke ni mtakatifu. Tunakutukuza tungae tunasherekea sikukuu ya Pasaka, ufufuko, ushindi wetu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana tunaungana na maserafi na makerubi walio mbinguni wote tulitukuze jina lako, maana wewe peke yako unatukuka. Uongezeke Mungu wetu, nasi tupungue. Uinuliwe nasi tushuke, maana wewe peke yako ni mtakatifu. Tumeiona siku ya leo ni kwa neema tu, maana kulala kuamuka ni kwa fadhili zako, ni kwa rehema yako e Mungu. Na ndio maana tunakutukuza, tunakuhimidi, maana kuna ujanja tungetumia. Sio kwamba tulikuwa bora zaidi, wala sio kwamba tulikuwa watakatifu kuwazidi wengine ambao wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Walitamani kuiona siku ya leo, walitamani kuungana nasi, lakini hakuwezekana. Kwa yote natendeka kama unavyotaka Bwana, maana sio ujanja mimi na msikilizaji wangu tumetumia, wala sio fedha tungeweza kutumia, wala sio mamlaka au cheo tungeweza kutumia, wala sio ujanja, ila ni kwa neema na fadhili zako Bwana zinazodumu, ni kwa rehema yako Jehova Jire, ili tuweze kuiona siku ya leo na kuifikia muda na saa hii Bwana. Na ndio maana tunakutukuza. Utukuke Mungu, maana wewe unatosha. Utukuke kwa rehema zako, utukuke kwa upendo wako na udumu Bwana. Tuko mbele zako tukuhimidi, maana wewe peke yako unatukuka, maana wewe peke yako Bwana Yesu na jina linaotukuka. Asante kwa fadhili zako, asante Bwana Yesu. Na tunaomba tuongoze wakati tunaobakiza kuishi hapa ulimwenguni, hapa ugeneni, ili tuweze kutembea katika kanuni zako. Asante Bwana Yesu. Na ndiyo maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunajinyenyekesha chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema. Bwana Yesu katurehemu. Ila ninauleta kwanza moyo wangu binafsi. Nipeleleze Bwana Yesu, peleleza moyo wangu. Moyo wangu uko wazi mbele zako, maana siwezi nikajificha mbele ya uso wako. Unafahamu kukaa kwangu na kusimama kwangu, unafahamu maongezi yangu na unafahamu mawazo yangu. Unaifahamu vizuri huduma uliyoweka ndani yangu. Bwana, Tazama kama nimeajibika, kama ungetaka niajibike. Ukikuta nimeukosea, Bwana nifinyange, nikanyange, nioshe, nifue kwa damu yako ya tamanika, ili univike moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ili nije mbele zako bila lawama, Ibilisi asipate neno lolote ya kuweza kunishitaki, ili niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu kwa kutoka damu. Asante kwa huruma yako. Asante kwa matone ya damu yako Bwana Yesu. Asante kwa kunipa nafasi hii. Ndiyo maana nina neno nitazidi kuomba wakati ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Endelea kunifundisha njia zako na kushika sheria yako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie nimlete msikilizaji wangu kutoka katika pande nne za dunia, ambaye anajinyenyekesha mbele ya kiti, chini ya kiti cha rehema, akiomba rehema. Amekubali kutubu, ameelewa kama Bwana Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zake, ameiona dhambi yake kaandamana naye, amekosa amani, lakini amekubali leo, anakubali na kuchukua maamuzi wa kuachana na dhambi na uovu huo. Ameona Bwana anakosa amani anapolala, akiwa ndani ya ofisi yake, akiwa ndani ya ofisi yake, au mahali popote anapokuwa Bwana, akiwa ndani ya duka lake, anazidi kuwaza na kufikiria akiwa analala. Lakini ndio maana amechukua maamuzi, ameona Bwana mrehemu, anahitaji Bwana msaidie, wewe ambao ni sadaka ya kuondoa dhambi, naye atakuwa salama, na ukalifute jina lake ndani ya kitabu cha mauti, uliandike jina lake ndani ya kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa wale ambayo unawaweka huru katika siku ya leo, ambayo wamekubali kufanya toba na msamaha, wamekubali kufufuka pamoja na wewe Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako sio kwa ajili ya mazoezi, wala sio kwa ajili nionekane mimi, ila wewe ukaonekane ndani ya neno lako, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana ninaomba nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nireweshe kwa Roho Mtakatifu bila kipimo. Nyunyuzia midomo yangu, nipe ninene kama vile umekusudia ninene katika siku ya leo. Nitumie kama chombo. Achilia Roho Mtakatifu akaratibu kipindi hiki na akamratibu msikilizaji wangu. Tanda neema juu yangu Bwana, nireweshe Jehova Jire. Achilia malaika wako wazunguruke maeneo haya Bwana, na wazunguke na maeneo ambapo msikilizaji wangu alipo, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Fungua moyo wa msikilizaji wangu ili ujumbe wa leo uweze kumletea, kumwongeza imani, aweze kuinuka kiimani tena, nawe na matumaini, ili neno la leo ikamupe uzara matunda, tena matunda ya kudumu. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana katika muda na saa hii, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristu Nazareti, na nyamanzisha Ibilisi akasikie muda na saa hii akanisikie, na utawala wake wote. Hana mamlaka yoyote ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumuzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo. Milango yako shetani na malaika wako Imefungwa kuanzia muda na saa hii. Risikaraba rindarabakata rimakasa korobokosa karindarabasaka rikata rimababababakata, imefungwa. Hauna nafasi ya kuweza kumuzuru msikilizaji wangu mahala alipo, hauna nafasi ya kuweza kuzuru kipindi hiki, maana milango yako yote na mbinu zako zote zimefungwa kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha tena kunipa kibali na muda na saa hii. Basi nikubalie niseme heri ya Pasika, watoto wa Mungu. Basi tufurahie kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Naamini kwamba mtumishi wa Mungu, kwa wale walio kwenye magrupe mbalimbali, ndiye siku ya leo alisimamia neno la Mungu iliyotoka katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 36 hadi wa 38, ambapo inaonyesha kwamba nasema basi watu wote wa Israeli wajue kwamba huyo Kristo ambaye mulikuwa mumemfanya, mulikuwa mumemuua, Mungu amemfanya Yesu huo mliomsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Yule ambaye mmekuwa mmesema kwamba ameangamia, amekufa, hajafufuka, ila Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo. Watu wote wakajue. Ndio maana mtumishi wa Mungu akaendelea akasema kwamba na watu wakauliza tufanye nini? Wakamuuliza Petro akiwa anashuhudia ufufuko wa Kristo. Petro akasema tubuni na mkaziache zambi, tubuni mkaziache zambi na mkabatizwe katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Inawezekana na unanisikia bado haujakubali kama mtumishi wa Mungu alivyosema, haujafufuka, maana haujafufuka katika utu wa kale. Ungali unaangania uzinzi, ungali unaangania uasharati, wizi, kula rushwa na mambo mengine kadhalika, kiburi, hasiri naendelea kusonga mbele, na Kristo amefufuka. Maana atakuwa bado kwako hajafufuka. Maana kama amefufuka na wewe ni lazima ufufuke kutoka katika hali hiyo ya hali ya mauti, hali ya mauti, mauti ya uongo, ya wizi, mauti ya kushuhudia uongo, mauti ya kunena uongo, mauti ya kula rushwa, mauti ya jarusi, ya uwaji, ya ubinafsi, ya urefi na mambo mengine kadhalika. Sijui unapitia katika hali gani, lakini nataka kama mtumishi wa Mungu alivyosema, ninakupasa ukakubali kufufuka pamoja na Kristo, uweze kuziachia dhambi kuzimu. Haleluya! Basi mtoto wa Mungu, na ujumbe wa leo tena hauende mbali na ujumbe wa mtumishi wa Mungu Jesca Joseph ambaye ametangulia. Ujumbe wa leo basi tunaukuta katika Injili takatifu ya Yohani. Injili takatifu ya Yohani sura ya 20, nitasoma aya kwanza hadi ya pili, mstari wa kwanza hadi wa pili, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema kaburi tupu. Alfajiri na mapema Jumapili kulikuwa bado na giza. Maria Magdalena alikwenda kaburini, akaliona lile jiwe limeondolewa mlangoni pa kaburi. Basi akaenda mbio hadi kwa Petro na yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini, Na wala hatujui waliomuweka. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Haleluya. Sijui kama wewe una furaha ya Pasaka. Sijui kama wewe unajisikia moyoni kama Kristo ni mzima, kama Kristo hahesabiwe tena katika mauti. Maana tunaelewa. Maana kwanza ni wapongeze wa mama, wakina mama, ninawapongeza ambaye mmepewa neema ya kuanza kutambua kwamba Kristo ni mzima. Maana kuona kwamba Kristo amefufuka ni neema kubwa. Magdalena ambaye ameenda asubuhi, tunasikia alfajiri ambapo alikuwa bado kuna giza, lakini anaelekea kaburini kama kawaida. Alikuwa amepeleka mafuta ila pake mwili wa Kristo, lakini hakuweza kuona. Alienda akakuta ile jiwe imeondolewa, jiwe ya mauti, jiwe ya ukandamiza, jiwe ya kukandamiza ya mauti, jiwe ya kifo ambaye ilikuwa imefunika, ilikuwa imeondolewa. Sijui na wewe unapitia katika hali gani. Inawezekana muda na saa hii umelemewa na kaburi, unalemewa na jiwe. Kuna jiwe iko juu yako, kwa sababu jiwe ya uzinzi, jiwe ya usharati imekuwa juu yako, jiwe ya wizi, ya uwaji, ya ushirikina. Inawezekana unanisikia, unaendelea kufurahia dunia, unaendelea kuona kama dunia ni tamu, lakini nataka nikwambie Yesu anahitaji kuondolea jiwe hilo, maana jiwe amekuta Maria Magdalena limeondolewa, liko pembeni na kaburi iko wazi. Yesu ni mzima. Na ukiendelea kusoma mstari wa 11 utaona kwamba aliendelea kalia alipokuwa mahali hapo. Ukiendelea kusoma hapo utaona kwamba alitazama kaburini, maana kaona malaika amekaa mahali pale alipokuwa kichwa cha Yesu, na mwingine kwenye mahali ambapo alikuwa miguu ya Yesu. Na wanamwambia unamtafuta nani? Akasema namtafuta Kristo. Hata alipogeuka kamuona, lakini hakuweza kumfahamu kama ni Yesu. Inawezekana na wewe bado hujamfahamu, maana Kristo unakutana naye katika neno lake, lakini unaendelea kuwa na mashaka, unakuwa na mashaka. Tumusifu Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu Jesca Joseph akasema, aliposema akupitia neno la Mungu, Petro akikuwa anashuhudia akasema, watu wote wa Israeli au nyumba zote za Israeli, na mjue kwamba, na wajue yakiri kwamba Mungu alimfanya Yesu huo mliomsulubia kuwa Bwana na Kristo. Amemupa uwezo wote, mamlaka yote kuwa Bwana na Kristo. Inawezekana muda na saa hii unaishi kama mtu ambao hana baba, hana mfalme, maana tumepewa mfalme wa wafalme. Sijui kama unaelewa jina la Yesu, jina ambaye linatukuka, jina taweza kusaidia, jina itakapoweza kukufufua. Ni hilo jina la mfalme, ni hilo jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Maria Magdalena alipokuta kaburi iko tupu, maana alikuwa kukaa kimya, aliendelea kukimbia, alienda kumwambia Petro na Yohani. Alimwambia Petro na ule mwanafunzi ambao Yesu alikuwa anampenda na kusema kwamba ameikuta kaburi iko tupu, ile jiwe ya maangamizi, ile jiwe ya mauti, ile jiwe ya kifo, maana ilikuwa pembeni, imeondolewa, kaburi iko wazi. Unahitaji na wewe kufufuka pamoja na Kristo. Unahitaji ufufuka pamoja na Kristo. Ufanye nini? Inawezekana kama mtumishi wa Mungu amesema Pasika imepita, Lakini uko vile vile unaendelea na uasherati, unaendelea kumsaliti mke wako, mume wako, unaendelea. Kijana we unanisikia, inawezekana uko Australia, Amerika, uko Afrika, mahali popote ulipo, lakini kama ungali unaishi katika hali ya uzinzi, hali ya uasherati, hali ya ulevi, ya kutumia madawa ya kulevesha, bado ungali kaburini, bado lile jiwe liko juu yako. Maana ninakuomba ukaweze kuona mwangaza, ukaweze kumtambua Kristo. Kristo akuangazie ili jiwe hili kaondolewe, jiwe ya mauti, jiwe ya uzinzi, ya ulevi, ya kiburi, ya usekenyaji, ya kunena uongo na mambo mengine kadhalika. Maana utakuwa bado hujafufuka, kama mtumishi wa Mungu alivyosema Jesca Joseph. Ikiwa ungai katika hali hiyo, itakuwa mateso ya Kristo yamekuwa bure kwako, maana hujatambua kazi ya msalaba. Na ndio maana Yesu anakuhitaji hata siku ya leo, maana anakuhitaji, anakuhitaji akusaidie aweze kuiweka kaburini hiyo roho ambayo imekutesa, roho ya uzinzi, ya ulevi, roho ya chuki, ya jaruzi, roho ya kutasamehe. Inawezekana unasema mimi siweze nikamsamehe. Kuna mtu nasema uweze kumsamehe hadi kaburini, hauwezi kumtazama, hauhitaji hata ukutana naye, hauhitaji kumuona. Inawezekana ni kazini, inawezekana ni ofisini, inawezekana ni kanisani, inawezekana ni sokoni na maeneo mengine ambayo sijui, lakini unahitaji siweze kukutana naye kumuona, maana unapomuona unasikia hasira, lakini ni lazima hiyo roho ikafe, hiyo roho ikazikwe kaburini, hiyo roho ikaangamizwe, ikakufe kaburini, uweze ufufuka pamoja na Kristo, uwe na moyo mpya, moyo wa unyenyekevu, moyo wa huruma, moyo wa upendo, moyo wa ujasiri. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, Kristo anakuhitaji. Ni lazima nawe ukuwe wa kwanza tena kushuhudia ufufuko wa Kristo. Sijui maeneo ulipo, lakini usikuwe na hofu kutangaza kama Kristo ni mzima, Kristo anaishi. Maana isinge Kristo singefufuka leo, singekuwa mahali hapa, hata angekufa, lakini kama angebakia kaburini, kama angebakia kaburini leo ningeitwa nini? Leo tungesema kuna Wakristo wangekuwepo, tungekuwa wapi? Tungeitwa wanani? Lakini leo mimi na wewe, mtoto wa Mungu, dada na kaka, tunaitiwa ipeleke habari njema. Enda tangazia wengine, tangazia jamaa, tangazia warafiki, tangazia wajirani kama Kristo ni mzima, bila kuona hofu, bila kuona woga. Tangaza na ukaushuhudia ukweli, Yesu anaishi na kazi zake. Maana aliyoiondoa ile jiwe ya kuangamiza, inawezekana na unabeba jiwe, inawezekana unaona kuna jiwe juu yako, inawezekana ndani ya ndoa yako kuna jiwe ya mauti, kuna jiwe ya kuangamiza ndoa yako, kuna jiwe ndani ya maisha yako. Lakini mwambie Mungu aondoe jiwe. Mwambie Mungu ile nguvu ambaye imemtoa kaburini mwanako, ambaye imemfufua Kristo, nipe ile nguvu, ile jiwe linalonikandamiza ndani ya maisha yangu, ndani ya maisha yangu, ndani ya biashara zangu, ndani ya familia yangu, ndani ya ndoa yangu, ikatupwe nje, ikatupwe nje, ikatupwe nje, ikatupwe nje, na ushindi ukaonekane kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na Nazareti. Amina. Mwambie leo atakufanya kiumbe kipya. Huyu Yesu ukubali akufanye kiumbe kipya. Tukubali kutangaza ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ndio ujumbe tumepewa, maana tukubali kuambia Wale usikubali kwenda kuangamizwa na jiwe, kwenda ukandamizwa na mauti, kwenda kufunikiwa kaburini. Fufuka kutoka wafu. Yesu amekutangulia. Fufuka kutoka katika mauti, mauti ambayo imekuandamiza, mauti ya kula rushwa, mauti ya chuki, mauti ya hasira kila mara, mauti ya kunungunika. Tukubali Yesu atutangulie. Yesu ni mzima, Yesu ni mzima, Yesu ni mzima. Atatuwezesha, atatusaidia. Haijalishi unapita katika magumu. Inawezekana, kama nimesema, inawezekana sherehe imefika huko hospitalini, unapita katika wengi wanaunguza ndugu zao, wengi watikisike, lakini mwambie Bwana Mungu, ile nguvu ambayo imemfufua Kristo, naomba ile nguvu leo nikafufuke kutoka magonjwa haya, magonjwa ambayo ameniangamiza, ameandamana nami mwaka mzima, ameandamana nami mwezi mzima, ameandamana nami mawiki kadhalika, ameandamana na mke wangu, ameandamana na mtoto wangu, ameandamana katika familia yangu, ameandamana na mume wangu. Mwambie Mungu, naomba wewe ile nguvu imemfufua mwanako Yesu Kristo, achilia nguvu hiyo juu ya afya yangu, juu ya afya yangu, maana unifufue upya, ufufue viungo vyangu vipya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwamini, mwamini huyu Yesu atakuweka salama, atatuweka salama, atatufikisha salama, maana kwa uwezo wetu hatuwezi. Na ndio maana twende mbele za Mwenyezi Mungu, twende tumwambie, mwambie niguse. Kubali kusema ninakubali kufufuka upya. Ninakubali kujiweka wazi mbele ya Kristo. Ninakubali siku ya leo ile jiwe kaondolewe, maana imenikandamiza muda mrefu, imenikandamiza muda mrefu, imenikandamizia kaburini, ikaondoke leo. Ninakubali kufufuka pamoja na Kristo. Unakubali? Mwambie ninahitaji viungo vyangu vifufuke upya. Bwana, angamiza ili jambo imenikandamiza muda mrefu, jiwe ya mauti, jiwe ya maumivu, jiwe ya maumivu kadhalika, mawike kadhalika, jiwe ya kansa, ya magonjwa sugu ambaye ameandamana nami. Yesu kanifufue, Yesu kanifanye upya. Jiwe ya kunikandamiza katika urefi, katika uzinzi, leo ninakubali niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Haleluya. Ninaomba Roho Mtakatifu akusaidie. Naomba Roho wa Mungu aweze kusaidia kuelewa zaidi, ili uweze kuelewa ujumbe wa leo, ili uweze kukubali kufufuka upya, uweze kukubali kuanza upya, na utakuwa kiumbe kipya, na utakuwa kiumbe kipya. Mwambie Yesu kutoka moyoni, niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Basi ukiwa mgonjwa na unaamini kama Yesu ni mzima, na unaamini kama Yesu anagusa, anaponya, inawezekana unifahamu, unaniona tu kwenye mtandao, au inawezekana unanifahamu, lakini sio muhimu kunifahamu au kuniona mtandao, lakini muhimu kuamini kama Yesu ni mzima. Basi inua, na kama naweza aliyoyatenda na leo anayatenda. Inua mkono wako juu ya mgonjwa ambao uko pamoja naye. Inua mkono wako juu ya mahali pale unaposikia maumivu. Inua mkono wako juu ya tumbo lako, unganisha mikono. Wewe ni mjamzito, haijalishi umenenewa mabaya juu ya kiumbe kio ndani yako, lakini waambie Yesu ambaye ni mfinyanzi, yeye ambaye amefufuka, aweze kurekebisha kiumbe chako. Kama unaamini, utamtolea shukurani, utaenda kumshuhudia. Mwambie inawezekana unakandamizwa mama, unapata mimba inatoka, inatoka, ile roho ya kuharibu mimba ikaangamizwe, ikaangamizwe, ikandamizwe, ikandamizwe, lakini ufufuke upya, ufufuke upya. Ile roho ambayo imezuia imeukandamiza kwa mtasa ikaangamie, Iweze kuangamizwa ili kizazi chao kifunguke na wewe uweze kufurahia matunda ya ndoa. Haleluya. Tuombe. Sijui unamwambia nini, ila mwambie niguse. Yeye akikugusa utakuwa salama. Ninaomba usijiachilie mtoto wa Mungu mahali ulipo, lakini uombe kabisa, uombe na ukamwambie niguse, maana ukinigusa nitakuwa salama. Hakika kikugusa leo utakuwa salama, leo utashangilia, leo utamtukuza, leo utashuhudia wengine, utawasimulia ulipopita, utawaambia na utawasimulia na kuambia Yesu hakika. Hakika kikugusa siku ya leo utawaambia hakika Yesu ni mzima. Utashuhudia wengine, utawashuhudia makuu yake, utawaelekeza. Na ndio maana ninasema inawezekana Mungu anakutendea makubwa, anakutendea makubwa, lakini unaona ni kawaida, unashindwa kumshuhudia. Unashindwa kumshuhudia na kusema kweli Yesu anaishi, Yesu ni mzima. Shuhudia wengine kwa ajili wengine waweze kupona, wengine waweze kupata uponyaji, wengine waweze kufufuka, wengine waweze kuweka matumaini kwa huyu Bwana wa mabwana. Mara ngapi unawashuhudia wengine, ila yale ambayo unaona Kristo na utende unaona ni kawaida, unanyamaza kimya. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Ninawaleta watoto wako, mtoto wako wa kiume na kike ambaye amesikia ujumbe huu na alikuwa amekandamizwa na jiwa ya mauti, mauti ya tamaa ya uzinzi, mauti ya urefi, mauti ya uwaji, ya ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa taifa, ubaguzi wa mkoa. Lakini leo anakubali kufufuka, leo anakubali ile jiwe ya kumkandamiza ikaondolewe. Anahitaji umuguse Bwana Yesu. Amechoka na tamaa, amechoka na maisha ya uzinzi, amechoka na maisha ya wizi, amechoka na maisha ya uasherati, uzinzi, maisha ya matusi, maisha ya kiburi na mambo mengine kadhalika, lakini anahitaji muguse leo, atakuwa salama. Naomba Bwana Yesu kamtembelee, tembelea mmoja baada ya mwingine ambaye anakubali kujiweka wazi, ambaye anakubali anahitaji ufufuka upya, anahitaji ufufuka upya Bwana. Maana wewe ambaye umeangamiza mauti, uliangamiza mauti ya dhambi, ukaweza kuangamiza roho yake ya uasherati ambayo ilikuwa inawaka ndani yake, roho ya uzinzi, roho ya uwaji, roho ya kula rushwa, roho ya kuwanenea wengine, kuwaenea wengine mabaya, kushuhudia uongo. Bwana, simama katika siku ya leo, maana anahitaji ufufuka upya, anahitaji mfanye kiumbe kipya, anahitaji roho hiyo ikaondolewe, maana ukimgusa leo na atakuwa salama, atakuwa kiumbe kipya, atafufuka upya. Bwana, usinyamanze kimya. Baba, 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 sika rinda rabasaka riba baba, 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 sika rinda rabasaka rika raka korobokota rimasaka. Yesu anagusa, Yesu anagusa, anaendelea kukugusa. Endelea kujiweka salama, endelea kujiweka salama. Mwaidie, mwambie nifufue, nifufue kutoka kaburini ya usharati, nifufue kutoka kaburini ya kelele, ya kelele, kaburi ya urevi, kaburi ya kiburi, ya hasira, ya kuacha kusamehe. Yesu anakufufua, Yesu anakuumbia upya. Mwambie niumbie moyo mpya. Yesu, tembea kabisa moyo mpya mtoto wako. Jaza moyo wa unyenyekevu, moyo wa maarifa, moyo wa kutii, moyo wa hekima. Endelea kujaza wale ambao wamekubali muda na sahihi, wamejiweka upya, wamekubali kufa pamoja na wewe Kristo, wamekubali kufufuka pamoja na wewe, wamekubali kuacha kaburini hali ya ile ambayo ilikuwa inawatesa, Hali ya matusi, tabia chafu, ile mauti ambayo ilikuwa inawakandamiza, ile jiwe, Bwana amesema wafufuke upya, wajaze moyo mpya. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambaye katika siku ya leo watakubali tena kukupokea wewe Bwana, ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ubadilishe maisha yao, ukawafufue upya, ukafufue mioyo yao, uwajaze hekima, uwajaze hekima, uwajaze kutambua, uwape unyenyekevu, uwape unyenyekevu, uwape kuitii neno lako Bwana, uwape kuwa wanafunzi, waendelea kuwajaza uwepo wako. Achilia basi roho yako, maana ulisema nitaiondoa ile roho iliyokuwa kama jiwe, nitawapa moyo mpya. Rama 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 sika raba karaba kandrabasaka. Pokea kwa jina la Yesu, pokea moyo mpya, moyo wa utii, moyo wa unyenyekevu, moyo wa maarifa. Rimasaka rindarabasaka rindarabasaka rabasaka rindarabasaka. Pokea kwa jina la Yesu, pokea moyo wa unyenyekevu, pokea moyo wa upendo, pokea moyo wa utii, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa wafalme. Haleluya. Basi ndio kumwambia katika muda na saa hii tunawaleta walio wajawazito katika muda na saa hii Bwana, wanahitaji kujifungua salama, ukaende kuwagusa na ukawaguse walio watasa, ukawaguse tena ambaye alikuwa anapromosha mimba, lakini katika muda na saa hii ninaachilia roho ya uzima, ninaachilia roho yako Bwana Yesu ya uzima, ninaachilia roho yako ya uzima. Gusa mama huyo, gusa kiumbe kilio ndani yake, gusa mtoto wake Bwana, endelea kumgusa, endelea kufungwa vilivyokuwa vimefungwa, mupe aweze kujifungua salama, muwezeshe Bwana Yesu, maana amekubali we kama wewe ndio Bwana na Mwokozi. Ukimgusa atakuwa salama. Rekebesha Jehova, wewe ni mfinyanzi, wewe ni muumbaji, wewe unatosha Bwana. Ukaangamize tena ile roho ya kupromosha mimba, maana iliyoporomoka imetosha. Katika jina la Yesu ninatazama Baba, ninatamka uzima, ninatamka uhai juu ya kiumbe hicho, juu ya mama huyo, juu ya mtoto aliyo ndani yake, katika jina la Yesu. Roho ya kuangamiza, roho ya mauti, ramasaka rikapa rita kotopokotaripa, inaangamia kwa jina la Yesu, inaangamizwa kwa jina la Yesu, inaangamizwa. Pokea uzima, pokea uzima. Asante Bwana Yesu. Ninawaleta mbele zako walio wagonjwa, walioteswa na magonjwa Bwana, magonjwa sugu. Wameona kwamba amelemewa na jiwe, wameona kwamba amelemewa na milima, wameona kwamba Baba, tazama mama huyu mwezi mzima. Wengine ambao wameteseka miezi kadhalika, au wameteseka miaka, inawezekana iko naishi hospitalini, hata lishama nyumbani anaishi hospitalini. Angalia wengine wanasumbuliwa na makansa, magonjwa sugu, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya estoma, magonjwa ya figo, lakini wanasema waguse Bwana Yesu, maana naamini ukimgusa atakuwa salama, kansa itatoweka, magonjwa ya ukimwi, maana amekubali wewe Bwana, anahitaji magonjwa yakayaweka kaburini. Yesu kamuumbe upya, ukamfufue upya, ukamfufue upya, mutengeneze upya, mfinyange upya katika jina la Yesu. Bwana, ninaachilia uponyaji katika jina la mwanako Yesu Kristo. Achilia mama huyo, achilia baba huyo, kijana huyo, achilia binti huyo ambaye ameteswa, ambaye anasikia maumivu, ambaye anasikia vichomo, ambaye anasikia mwili unawasha. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Bwana, endelea kugusa mmoja baada ya mwingine, akiwa hospitalini, akiwa nyumbani, akiwa ofisini, mahali popote nakaa, mahali ambapo analala, handalabasaka.
Koroba tanto tanto koroba tanto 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 risikarabasandalabasaka risikarabasaka. Yesu akufufue upya. Yesu afufue mishipa yako. Yesu afufue mifupa yako, afufue roho yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anyoshe miguu yako, anyoshe mishipa yako, anyoshe mikono yako, anyoshe miguu yako. Inawezekana mguu ulikuwa utembee, hawezi kuinua, lakini inua kwa jina la Yesu. Inua kwa jina la Yesu. Inua kwa jina la Yesu. Inua mkono wako, inua mkono wako. Inawezekana mkono wako ulikuwa uweze kupandisha, lakini pandisha kwa jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya msalaba. Ninaachilia nguvu ya msalaba. Moto uliotoa msalabani unapita katika muda na saa hii, unateketeza magonjwa ya ushirikina, ramasaka kotarabasaka, unavunja, unateketeza ambaliko na washa mwili unawasha, vitu vinatembea ndani ya mwili vinateketea kwa damu ya Yesu, vinateketea kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Naachilia moto kutoka msalabani, ninaachilia moto, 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 nateketeza, ninaunguza kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Wape amani wanahitaji amani ndani ya ndoa. Fufua ndoa ambazo zimelala, fufua ndoa ambazo zimekandamizwa na jiwe, zimekandamizwa Bwana, enda kuzifufua, warudishie amani. Rudishia baba unahitaji amani, rudishia mama huyo Bwana, gusa ndoa hiyo, ukairudishe upya, ukaifufue upya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana wawezeshe ambao mchumba wake amemwacha, ambao amekuwa shetani ameingilia, rudisha amani Bwana, fufua uelewano wao upya katika jina la Yesu. Mungu, mchumba wa ukweli anatoa kwako, mwanaume wa ukweli anatoa kwako, mwanamke wa ukweli anatoa kwako. Wawezeshe Bwana ambao wamekushirikisha, ambao wamekutegemea Bwana, wasiaibike Jehova, wasiaibike mbele zako Bwana. Hakuna aliyekuja mbele zako akaaibika. Wajalie neema, ukawabariki. Asante Bwana Yesu. Tembea, anahitaji kazi, anahitaji kusoma, anahitaji kodi Bwana, usinyamanze kimya, shughulikia mmoja baada ya mwingine. Ameweka matumaini kwako, gusa familia yake, gusa, gusa, gusa Bwana Yesu. Fufua biashara vyake ambayo imekufa, ambavyo imezama, ukafufue upya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, muwezeshe mtumishi wako ambaye amekutegemea, mtoto wako wa kiume na kike, aone utukufu wako Bwana Yesu, ambaye umefufuka, umesema amani kwenu. Bwana, tunaomba amani katika ulimwenguni wa leo, tunaomba amani katika mataifa Bwana. Rudisha amani mahali ambapo vita inaendelea Bwana. Watu wako endelea kuuawa kama wanyama. Usinyamanze kimya Bwana Yesu. Achilia amani ndani ya wafalme, badilisha wafalme, badilisha mawazo yao Bwana, wape hekima kutoka mbinguni, angamiza hekima yake ulimwenguni Bwana, ukawape maarifa mapya kabisa, maarifa mapya Bwana, ukawasaidia, wape amani wakimbizi. Tawala Rusland Bwana na Ukraine Bwana, tawala nchi ambazo zinakumbwa na vita, achilia amani Bwana, futa futa njia ya kuleta amani kwa utukufu wa jina lako Bwana, maana wewe peke yako ndio mtakatifu, wewe ndio unatosha, hakuna mwingine kama wewe. Tunahitaji amani Bwana Yesu, tunahitaji amani ya ukweli, maana amani yako sio kama amani ya ulimwenguni. Baba, ulimwenguni unahitaji amani kutoka kwako, unahitaji mwangaza kutoka kwako, maana ukituacha tutaangamia. Bwana, tunakusihi badilisha Bwana, ni kweli uliyatabiri yatatimilika. Bwana, angalia wakimbizi, tazama watoto wako wanaenda kuangamizwa bila sababu, ukaonee Bwana huruma. Tunahitaji amani ndani ya familia, tunahitaji amani ndani ya jirani wetu, tunahitaji amani kazini, Tunahitaji amani tunapokuwa pote, amani kutoka kwako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wetu, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi, na yale ambayo tutayajibu na yale ambayo tutayaomba unatujalia kwa neema tu. Utukufu na heshima ni vyako Bwana, nasi tumeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu, nikutakie kila heri. Ubarikiwe na Mwenyezi Mungu, ubarikiwe unapotoka unapoingia, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, ubarikiwe na kazi zako. Lakini mtoto wa Mungu, mimi na wewe tuendelee kukumbuka, tutafakari juu ya mwisho wetu. Nikitafakari juu ya mwisho wangu, ukitafakari juu ya mwisho wako, sitatenda dhambi, nitaogopa dhambi. Hakika na utaogopa dhambi. Ikiwa unatafakari siku kwa siku, ukisema mwisho wangu utakuwaje, utaogopa dhambi, mtoto wa Mungu. Tunatamani sisi sote tuende mbinguni, tutakapoimba hosana, tutakapomchezea Mwenyezi Mungu. Ubarikiwe, maana mimi siweze peke yangu. Ninaomba kila mara tusaidiane, tuombeaniane, tuzidi kuombeaniana. Natangaza shuhuda habari ya Yesu, maana ukinyamaza kumwambia rafiki yako, ndugu zako, asije baada yake kulaumu akisema wewe hukuwa rafiki wa ukweli, maana umenikabidhi kila kitu, kama vinywaji umenipa, vyakula umenipa, tumefurahia pamoja, tumeongea mambo mengi kadhalika, lakini umekosa kuniambia habari ya Yesu. Kumbe hakuwa rafiki wa ukweli. Hakuniambia kama kuna uzima, hakuniambia kama kuna uzima, hakuniambia kama mbele zangu kuna hukumu. Baada ya kifo kuna hukumu, baada ya kifo kuna hukumu. Hakuniambia ili niweze kutafuta, nitafute Bwana ningali na muda, maana muda ukimalizika, hautakuwa nafasi tena ya kuweza kutenda mema. Mimi na wewe tunararikiwa kutenda mema wakati muda wetu bado hujamalizika. Maana ni kusema kwamba sasa hivi kuanzia muda huyu na dakika hii tutende mema, tuwatendie mema wengine. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, na mimi ninakupenda. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Uwe na wakati mwema. Kwa heri.